Kwamba kuhusu maombi kuna maelekezo tayari kwenye neno la Mungu. Kuhusu swala la maombi kuna maelekezo tayari katika neno la Mungu ambayo haipingwi, haiwezi kasuiliwa. Kuhusiana na eneo la maombi kuna maelekezo ya kutosha, yako tayari. So siulizi Mungu kama nitaomba ama sitaomba, tayari Mungu ameshanielekeza katika neno lake. Yako wazi kabisa kwamba nahitaji kuomba kila wakati, hayapingwi hayo. Haya, namna ya kuomba pia maelekezo yapo, kuomba bila kukoma na namna niombeje pia amefundisha. Haleluya, haleluya. Amefundisha pia namna, nataka niwaonyeshe kidogo namna ya kuomba. Anaposema Biblia, by the Biblia ni kitabu ambacho kimejitosheleza. Biblia haihitaji akili ya mwanadamu. Biblia, hakuna wakati Biblia unasoma Biblia alafu unaanza kujiuliza hapa alipungukiwa, alikuwa ongeza hivi, alikuwa aseme hivi ndio ikae vizuri. No. Waandishi wa Biblia wamefufiwa na Roho. Walipangilia kila kitu kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu watu wasipofanya study ya Biblia, kuna watu wanafikiria Musa ndio alikuwa nabii wa kwanza kwenye Biblia. Maji nimekuwa nikiangalia nikaanza kuona hiki kitabu cha Genesis mpaka tu ile siku utafundishwa, alafu ukae kwenye mkao wa kukiprogram, kukistudy vile kinakaa. Kwa sababu kuna watu leo wanajua Musa ndio nabii wa kwanza katika maandiko. Kuna watu wakisoma Genesis 1:1 wanaona ndio mwanzo wa uumbaji. Kwa shida kweli.
I think huyo wa Musa ni kama anaweza kuwa na shida kidogo, sababu ukisearch neno nabii, yani tu jina neno nabii limetumika mara ya kwanza kwa Ibrahim.
Yeah.
Sasa hata si kwa Musa.
Hata si kwa Musa. Imagine. Musa tu ndio mtu wa kwanza peke yake aliyeweka kwenye maandishi. Lakini nyuma ya Musa kuna kina manabii. Mnajua Abeli alikuwa nabii? Sethi alikuwa nabii? Enoko alikuwa nabii? Nao wote hawajawahi kutana na Musa. Sasa tofauti ya watu manabii waliomtangulia Musa katika kila walikuwa wanafanya miaka yao, walikuwa wanahadithiana, watu wanaambiwa kwa mdomo, wanafundishwa tu kwa mdomo. So ilikuwa unashikisha hiki kisasi na hiyo, yani kisasi kwa kisasi, unafundisha visasi kuendelea. So unajua tena kitofauti, unajua shida yetu ni hii. Shida yetu ni leo mtu anakufa. For example vile tuko hivi, mtu anakuja anafika miaka 60 anakufa wakati bado wewe unaishi. So wewe unaweza kuta kwamba chukulia watu ambao walikuwa wanaishi 969 years. Huyu mtu hebu jiulize alikuwa anaona visasi vingapi kwenye kisasi chake. So inamaanisha mtu huyu, kama ni mimi nimeishi miaka 969, nitafundisha watoto wangu, watoto wangu wafundishe watoto wao, watoto wao wafundishe watoto wao, na bado ninaona tu visasi, bado sijakufa. Sasa advantage inakuwa hivi: watoto wangu, watoto wao, watoto wale, watoto wale, bado naishi. So wale watoto wengine wanaweza wakakuja kuconfirm kile ambacho tunafundisha ni kweli. Nimefundishwa hivi na hivi, ni kweli, kwa sababu wewe ulikuweka wakati ule. Lakini sasa hii watu wenye wanafaa tuulize wanatondoka. Na sasa hii hata ukipatikana na kina Moi, ukipata watu ambao walikuweka wakati wa Moi, siku hizi hata huna muda wa kumuuliza, huko tu. Kuna shosho mmoja huwa anampepa, huwa anaongea naye, alikuwa wakati wa Moi. Nikimuuliza maswali nasikia raha kweli. So kitambo walikuwa wanahadithiana hivyo, lakini siku hizi watu wanakufa mapema.
Huyu wetu ameona serikali zote.
Ameona serikali zote. Huyo ndio mtu unaweza kaa na yeye, atakupa story kutoka wapi? Nyuma. Ukijua story kutoka nyuma utafunga mdomo. Haja hivi tu unaona president la alafu nasema president umeshindwa kazi wewe.
Unaongea hata ukiwekwa hapo sekunde moja huwezi. Wewe unarudi familia peke yake na kutetemesha wewe. Na mtu anaongoza mamilioni ya watu alafu unapiga mdomo. Wewe uliza, ungeuliza huyo shosho umwambie Kenyatta alitawala kwa uzuri. Moi alipoingia alitawala kwa uzuri. Ni president yupi aliingia akatawala kwa uzuri? Ambaye mnataka huyo atawale kwa uzuri. Wanadamu vichwa. Enda mtafute Musa leo. Uliza Musa, hebu nihadithie story ya wana wa Israeli. Walikufanyaje? Musa anaweza kuambia, Musa alifika mahali mpaka akamuuliza Mungu, Mungu, umeniachia hawa watu. Mimi ndiye niliyewatungisha mimba. Hawa watu ni vichwa ngumu, shingo ngumu, hata hawanisikii. Lakini Mungu anamwambia wewe fanya nini? Endelea kuwaongoza. So kulikuwa na manabii baada ya Musa. Hallelujah.
Thibitisha Habili alikuwa nabii.
Yes.
Luka 11.
Luka 11 Yes.
Mstari wa 50. Anasema ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa misingi ya ulimwengu.
Ehe. Yes.
51.
Yeah.
Tangu damu ya Habili
Tangu damu ya Habili Yes.
hata damu ya Zakaria. Leo kati ya madhabahu na hekalu, na waambieni ya kwamba itataka kwa kizazi hiki.
Yeah.
Yaani yeye ameonyesha pia Zakaria ndiye alikuwa nabii wa mwisho, sio Malaki.
Hata si Malaki. Chenye umesema ni vile kwa hili fundisho kuna area nimekwepa. Lakini nitakuja nikisikia ndani mwangu nitakuja kuwaonyesha vile vitabu vilikuwa vimepangiliwa. Ukiangalia vile vitabu vimepangiliwa, Malaki sio mwisho kwa vitabu vya Agano la Kale. Ukienda kwenye historia uende kuona vile vitabu vimepangiliwa, utaona wakati wanasoma kitabu cha Mwanzo, kila kinafuata utaona anasoma kitabu cha Ayubu. Unashangaa. Kikiletwa leo unakuwa confused kweli kweli. Sababu na vile ambavyo hivyo vitabu vilikuwa vimepangiliwa. Haleluya. Hilo nilikwepa, sikutaka kuambia hilo, lakini bila nimekuzia tu kwa sababu amesema kulingana na pale unaona ni Zakaria hata si Malakai. Na it's true. Amen. Hey, haleluya. So Biblia imetufundisha namna ya kuomba. Kuna maelekezo yake. Waefeso 6:12, 18. Harakisha kidogo. Tuone namna ya kuomba. Tunaombaje? Fa tuombe namna gani? Waefeso 6:18.
Efeso 6 mstari wa 18.
Yeah.
Kwa sala zote
Kwa sala zote
na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
So kuomba, maelekezo yanasema kwamba kuomba kila wakati kwa sala zote maana ni kwa Roho. Haleluya. Ni kuomba katika Roho. So kuomba au kusali ni katika Roho. Ndio mtindo wa kuomba. Mtindo wetu wa kuomba ama kusali ni katika Roho. Kusali katika Roho ndio nini? Kusali katika Roho ndio nini? Maana anasema hivi, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, watakatifu wote. So tunaona tayari hitaji la kuombea watakatifu lipo, lakini namna kuomba ni katika Roho. Haleluya. So kuomba katika Roho ndio kuomba kwa aina gani? 1 Corinthians chapter 14, 14, 15, alafu utasoma 18. Wakorintho wa kwanza 14. Tuone kuomba katika Roho ndio kuomba kwa aina gani.
Korintho wa kwanza 14 mstari wa pili.
Yeah. Hapo nataka uwe makini kabisa, maana tunaangalia anaposema tukiomba katika Roho ndio kuomba kwa aina gani, kuomba katika Roho. 14 14 kuanzia 14, yes.
Kuanzia mstari wa kwanza.
14 14 kuanzia hapo.
Aha, 14 anasema maana nikiomba kwa lugha,
Kumbuka ni 1 Corinthians chapter 14 verse 14. Maana nikiomba katika Luka,
roho yangu huomba,
Oh, so wakati mtu anaomba in tongues, roho yake inakuwa inafanya nini?
Naomba.
So kumbe kuomba katika roho ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Amen.
lakini Lakini akili zangu hazina matunda.
So kama anasema nikinena, wakati mtu ananena kwa lugha ama nikiomba kwa kunena kwa lugha, ninakuwa naomba kwa roho, alafu anakuthibitishia kwamba akili zako hazina matunda. So wakati inaanza la bra ko bra da da bra de de bra zo bra ka bra di ke bra da e su bra ka de le bra kaya e krazuzo bra kaita bra de ila bra dota bra kiko bra kea e krika dozo bra ti kantoria ha ele subrahanta bradike enteri supra kainosa kai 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 ele subrahanta ladi ente kebekebediko braha e shakaina kota enturia baba sobrahanta kia e yakaita hola tapanta. Akili zangu hazikuwa zinaelewa chenye naomba. Tuko pamoja? Roho yangu ilikuwa inaomba. So sikuwa naomba kwa akili. Ukiomba kwa akili ndio unaweka mipangilio kweli kweli. Wakati unaomba kwa akili, unaomba ukiona naombea huyu, naombea huyu, unataja vitu kwa akili. Kuomba kwa akili maana yake naomba kwa ufahamu, naomba kwa lugha ambayo akili zangu zinaelewa. Haleluya. So nikiomba kwa roho, akili hazina matunda, manake hasielewi kile ambacho ninaomba. Glory to God. Ndio sababu kuna kipawa pia cha kufanya nini? Kufasiri lugha. Haleluya. So anasema lakini akili zangu hazina matunda. Alafu endelea, imekuwaje basi? Namba 15.
Anasema imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, na nitaomba kwa akili pia.
So imekuwaje basi nitaomba kwa roho? So kuna kuomba kwa roho. Kuomba kwa roho ndio kuomba kwa kunena kwa lugha. Tena nitaomba kwa akili pia. Kuomba kwa akili ni wakati unaomba kwa ufahamu, kwa lugha ambayo akili zako zinaelewa. Tuko pamoja? Nitaimba kwa roho. So kuna kuimba kwa roho pia. Alafu anasema tena nitaimba kwa akili pia. So kuna kuimba kwa roho, kuna kuimba kwa kunena, kuimba kwa lugha, pia kuna kuimba kwa akili ya kawaida. So ninaimba kwa roho, kwa kunena kwa lugha, maana nakuwa na nena kwa lugha, naimba ama naimba kwa lugha. Alafu kuimba kwa akili ni wakati nafasiri kile ambacho nimeimba kwa lugha. Amen. Glory to God. Haya, endelea. Namba, hebu ruka usome 18.
Mstari wa 18. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Yes. So kunena kwa akili. So Paulo anasema nashukuru Mungu kwa sababu nanena kwa akili kuliko ninyi nyote. Sasa inamaanisha Paulo maombi yake yote yalikuwa yamejikita kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Alikuwa anaomba in tongues. Alafu maombi ambayo ameandika kwenye nyaraka kama maombi ilikuwa ni fasiri ya kile ambacho alikuwa ananena kwa lugha. Haleluya. Ama kile ambacho alikuwa anaomba kwa lugha. So kwenye mkusanyiko mara nyingi unaweza fanya zote. Kwenye mkusanyiko mara nyingi unaweza ukafanya zote. Na ukiwa peke yako kuomba katika roho unaweza ukaomba kuomba bila kwa, yani ukiwa kwenye mkusanyiko unaomba kwa roho, unaomba kwa akili. Unaimba kwa roho, unaimba kwa akili kwenye mikusanyiko ya watu kanisani. Lakini ukiwa peke yako unaweza ukakomaa na kunena kwa lugha peke yake hata bila fasiri. Haleluya. Kwa sababu sasa unafasiri nani ajengwe? Glory to God. Unaweza ukaomba kwa lugha bila kufasiri. So namba 18 anasema hiyo namba 18, hiyo mstari wa 18. Hivyo kuomba kwa roho ni kuomba kwa lugha kulingana na mstari wa 18. Anasema naomba na nena kwa lugha kuliko ninyi nyote. So tunaweza tukaona kwamba namba 18 inatuongoza kuona kwamba ile nini, sorry, namba Waefeso 6:18 tunaweza kuona kwamba kuomba kwa roho manake ni kuomba kwa lugha, ni kuomba kwa kunena kwa lugha. Hallelujah. So ni lugha manake ni tongues ama lugha ama ndimi ni lugha ya kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Amen. Yuda 1:20 ama Yuda 20. Mtu atusomee Yuda 20 kwa haraka mno. Yuda 20 nasemaje?
Yuda 1 mstari wa 20.
Yeah. Yeah.
Anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana,
Mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu
sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, ambapo Paulo anafundisha kuomba katika Roho Mtakatifu ndio kuomba kwa tongues.
Kuomba kwa ndimi, kuomba kwa lugha. So ukiomba kwa lugha unajijenga. Haleluya. Mwamini anajijenga kwa kupitia kuomba. Mtu ambaye anaomba kwa ufahamu Kiswahili chako hiki na Kiluhya chako ama lugha yako ile ya nyumbani hiyo, huwezi ukajijenga. Mtu ambaye anataka kujijenga ni mtu ambaye ananena, anaomba kwa lugha ama ananena kwa lugha muda mrefu. Amen. So hapa ni maelekezo yaliyo wazi, sio swala la kujiuliza maswali niombe ama niombeje. Kuomba ni katika roho. Haleluya. Haleluya. Si swala la kungojea eti nataka Roho Mtakatifu anionyeshe namna kuomba. Hapana. Maelekezo yako kwenye Biblia, kuomba daily, kuomba kila siku, kuomba bila kukoma, na imekuambia uombe namna gani, kuomba katika roho. Si swala kwanza kuuliza nataka nimuulize Roho Mtakatifu sasa hapa niombe namna gani? Maandiko, maelekezo yako wazi, kuomba kwa roho ndio kuomba kwa lugha, kuomba kwa ndimi. Haleluya. So kuomba kwa lugha au kwa Roho Mtakatifu ndio namna ya kiumbe kipya kinaomba. Kuomba kwa lugha au kwa Roho Mtakatifu, hiyo ndio namna kiumbe kipya kinastahili kuomba. Kuomba kwa lugha au kwa Roho Mtakatifu ndio namna kiumbe kipya kinafaa kuomba ama kinastahili kuomba. Unafaa, kiumbe kipya ni mtu katika Kristo Yesu. Mtu katika Kristo Yesu anaomba kwa kunena kwa lugha. Anaomba in tongues. Hallelujah. Hiyo ndio namna ya wewe kuomba. Ndio namna kuomba. So hiyo ndio namna kuomba vizuri. Ndio namna kuomba vizuri. Aha. So hakikisha unanena kwa lugha muda mrefu. Hakikisha unanena kwa lugha muda mrefu. Tena kwa bidii. Na ujitoe sana sana katika kuomba au kunena kwa lugha mara kwa mara. Huko ndio kuomba sawa sawa, ama huko ndio kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuomba katika mapenzi ya Mungu ni kuomba katika roho. Sasa kama hujajaa roho unahitaji tu tukusaidie ujae roho ili na wewe unena kwa lugha kama wengine. Amen. Glory to God. Yes, hii ni nyumba watu wananena kwa lugha kweli kweli. Sasa kuna watu wanaomba kwa roho. Yaani kuna watu wanaomba, kuna watu wanaomba chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maneno yanayoyasema yanakuwa yamevuviwa na Roho. Anaongea kwenye ushawishi, chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Huko bado si kuomba kwa Roho. Haleluya. Kuomba kwa Roho ni wakati unanena in tongues. Lakini kukua uko chini ya ushawishi wa Roho wa Mungu, alafu unatamka maneno kwa Kiswahili chini ya ushawishi wa Roho wa Mungu, bado si kunena kwa lugha. Haleluya. Hiyo inabaki umenena kwa akili, lakini maneno uliyonena yalikuwa yamevuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Glory to God. Kuna mtu nimeota leo nilikuwa nimembeba. Ni mtu namjua, lakini si ni mtumishi nafikiri. Rafiki yangu kidogo. Ni mwanaume. Ako na bibi. So niliona nimembeba. So nikiwa nimembeba akaanza kuumwa kama anagonjeka na nimembeba. So see what happened, akatoka, ikabidi nisimame, akatoka kwenye, akashuka, akaenda akalala kando. Ni mgonjwa, amekuwa mgonjwa, anaumwa, mgonjwa. Sasa nikavuviwa na Roho, nikasikia sauti ikiniambia sababu gani anaumia. Sasa sauti iliniambia kinachosababisha anaumia ni kwa sababu kuna watu kanisani alitumika kuwatoa kanisani. Kuna watu ambao alitumika yeye, unaelewa, kukwasa watu nini na nini, kuchochea watu, kupika watu mpaka wakatoka church. Sasa sauti iliniambia tu hivyo kwamba kinachosababisha ako vile ako hivyo ni kwa sababu kuna watu alihusika kuwatoa kanisani. Amen. Sasa nilivuviwa na Roho, nakumbuka niko kwenye ndoto. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni mtu najua, lakini ni mtu wa huko Kangemi tu, lakini kanisa yake ndio sijui anashiriki wapi. Glory to God. So mtu anaweza akavuviwa na Roho akatamka maneno chini ya ushawishi wa nguvu zake Bwana ama katika maelekezo ya Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. So Maelekezo mengine ambayo yako kwenye neno la Mungu ambapo kuna yale tutachambua mbeleni ambapo si kwa hii section hapa, lakini kwenye hili somo, lakini mbeleni. So maandiko tumeona kwamba Mungu anatumia maandiko kutusema na sisi. Na kitu ambacho kiko wazi kwenye Biblia kama sauti ya Mungu inasema ombeni bila kukoma. Tuko pamoja? Kitu kingine ambacho kiko kwenye maandiko ambacho kiko wazi kabisa kwenye maandiko ni kulitafakari neno la Mungu. Kulitafakari neno la Mungu. Biblia inatuakisa kwamba tafakari, tutafakari. Hata vitabu vya Agano la Kale tutaangalia. Nitawafundisha namna gani unahitaji kutafakari. Unajua watu wanafikiria tafakari ya Biblia si kama hii yetu ya mtu unakaa chini alafu unaanza kufikiri kiakili. Nitafundisha mbeleni maana ya kutafakari kibiblia. Maana leo nikisema sasa pekee hebu unatafakari mambo ya Mungu, atanyamaza alafu aanze kukula kula nda. Huko si kutafakari kwa Biblia. Tutajifunza mbeleni. So hiyo iko wazi pia, tutaona mbeleni kwamba Biblia inasema kutafakari neno la Mungu. Mtu anisomee Joshua 1:8. Joshua leo amepatikana hapa kwa nyumba. Tuko hapa na Joshua wetu. Joshua wetu, unajua Joshua wetu, Joshua kwa Biblia ndiye alimaliza safari vizuri, aliongoza wana wa Israeli mpaka kwa nchi ya ahadi. Tuko pamoja? Joshua yuko hapa leo. Wewe ndio uongoza watu wa Kithi wote mpaka wafikishe pale Mungu alikusudia. Amen. Si achukue prophetically, si ndio? Achukue prophetically. Nimesema hivyo. Tuko hapa? Tuko kwenye nyumba. Tuko hapa leo. Amen. Joshua 1:8 inasemaje?
Joshua 1 mstari wa 8. Nasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Unajua kisiondoke kinywani mwako ni sawa na kutafakari.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Yes. Unatafakarije? Kitabu kisiondoke kinywani. Kitabu kutoondoka kinywani mwako maanake kiseme usiku na unakisema kwa mdomo, si kwa akili. Si unanyamaza unaanza kupika huku ndani ndani, no. Umemaliza?
Sema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Yes. Yeah. Yes, tutaona mbeleni. Psalms 1:1 mpaka 2. Zaburi 1:1 mpaka 2. Tuharakisha kidogo tafadhali. Zaburi 1:1 mpaka 2.
Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza. Ili mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Utafakari mchana na unaona, tutaona, nitachambua mbeleni kabisa. 1 Timothy chapter 4:15. 1 Timothy chapter 4 verse 15. So unaona kuna kutafakari. Iko wazi kabisa kutafakari. Bwana nitakufundisha namna ya kutafakari kibiblia, utafurahi kweli kweli.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 15.
10. Yeah.
Sema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
So kuendelea kwa mtu kuwa dhahiri kwa watu wote ni kwa sababu anafanya nini? Anatafakari. Sasa unaona si kwa akili tu tunanyamaza kimawazo mawazo, no. Unalitafakari kwa kusema, lakini tutachambua vizuri. Tutaona mbeleni. So jambo lingine, so hilo la kutafakari weka hapo hivyo. Jambo lingine ambalo liko loud kwa Biblia ambalo huwezi kulipinga, liko wazi kwa maandiko, ni ambalo ni sauti ya Mungu, ni kutoacha kukusanyika. Ni kutoacha kukusanyika. Kutoacha kukusanyika iko loud. Biblia haisemi uache kukusanyika. Kuna watu wana desturi ya kutoenda kanisani, anaenda vile anajisikia. Biblia inakufundisha vizuri kwamba watu wasiache kukusanyika. Haleluya. Watu hawafai kuacha makusanyiko ya waamini. Hebrews chapter 10 24 25. Hiyo pia iko loud kabisa, kutoacha kukusanyika. Mtu ambaye ameacha kwenda kanisani ni mtu ambaye ako nje ya mapenzi ya Bwana. Ni mtu ambaye ameikataa kusikia sauti ya Bwana.
Ibrania 10
24 to 25.
mstari wa 24. Tukaangaliane sisi kwa sisi.
Tutaangaliana sisi kwa sisi tukiwa wapi?
Kanisani, kwenye makusanyiko.
Na kuhimizana katika upendo.
Tunahimizana katika upendo wapi? Katika makusanyiko.
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Wala tusiache kukusanyika pamoja. Iko loud, iko wazi, iko clear.
Kama ilivyo desturi ya wengine.
Desturi ya wengine wanaacha kukusanyika.
Bali tuonyane.
Tutaonyana tukiwa wapi?
Kwenye mkusanyiko.
Mtu hafai, mtu atakuja, pastor hawezi kuja kwa nyumba yako akuja kukuonya huko tafadhali.
Na kuzidi kufanya hivyo. Kwa kadri muonavyo siku ile kuwa imekaribia.
Yes. So kuacha kukusanyika ni kukataa kuitii sauti ya nani? Ya Mungu Bwana, Mungu Baba. Haleluya. Kuacha kukusanyika ni kukataa kuitii sauti ya Mungu. Kuacha kukusanyika ni kukataa kuitii sauti ya Mungu. Kuacha kukusanyika ni kukataa kuitii sauti ya Mungu. 1 Corinthians chapter 5 verse 4. 1 Corinthians chapter 5 verse 4. 1 Corinthians chapter 5 verse 4 inasema hivi.
Korintho wa kwanza 5 mstari wa 4.
Mpatilishie hiyo nini kipaza sauti, maybe sijui ni betri. Inasema hivi, 1 Corinthians 5:4 inasema, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mumekusanyika pamoja na roho yangu. Tunaona kukusanyika kupo pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu. So tunapokusanyika uweza wa Mungu uko pamoja nasi. Haleluya. So watu hawafai kuacha kukusanyika. 1 Corinthians chapter 14 23 na 26. 1 Corinthians chapter 14 23, 23 alafu ruke usome 26. 1 Corinthians 14 23 inasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja, kuna kukusanyika na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa ameingia mtu, watu wajinga, ingia watu.